Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye TALEMUWA BUZA, mwana wa Afrika, Mungu aliyejalia kipawa na uwezo wa kutafiti tiba asili kwa kutumia hizi mmea ambao naonyesheni hapa. Nawapenda shukran mababu zangu waliyeaga duniani, mababu zangu wa kitambo waliyeniachia kipawa. Natumaini hata mimi nitaitumia vizuri. Somo hii hapa leo ambao niwaletea ni kwa wanaume. Leo umeoa huyu mke, kesho unaoa huyu, kesho unaoa ule, kesho unaoa ule. Uko na nuksi ya kutokaa na mwanamke, uko na nuksi ya kutooleka. Leo kaoleka hapa, kesho kaoleka pale, kesho kaoleka pale. Hiyo ni nuksi. Leo hii nataka kuwafundisheni jinsi ya kutoa nuksi ya kutokaa pamoja kwenye ndoa yako na kutotulia kwenye ndoa yetu. Tunatazama babu zetu wa kitambo, mamama zetu waliotulea mpaka tukakuwa wakubwa, kama wapo pamoja bila kusikia mama kaoleka pale, mama kaoleka pale. Mbona wewe pia usitamani ukue hivyo? Kama wewe ni mwanadada, fikiria sana. Leo umeoleka pale, umezaa mtoto, kesho kaoleka pale, umezaa mtoto, kesho kaoleka pale, umezaa mtoto. Hiyo sio maisha mazuri. Wanao kwa nyarakati watakuja kuwa wakubwa, watakuja kuchukua mama ulikuwa kahaba au malaya, lakini sio kwa upendo wako. Ni nuksi kama hii. Leo hii nataka kuwafundisheni kutumia hii mmea hapa ambayo inaitwa kitangatanga, kutulia tangatanga hii. Baadhi ya watu wengi kuna jinsi wanavyouita, lakini mimi naujua kama kutulia tanga. Sasa kabla sijaelekezeni jinsi ya kutumia huu mmea, nilikuwa naomba kama ni mgeni kwa hii channel na kuomba subscribe, tia comment, unaweza share kwa mtu mwingine ili apate elimu akiwa nyumbani, wengine pia wajifunze kujitibu akiwa nyumbani. Basi ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, unaweza kunifollow kwenye nambari zangu zenye zipo hapo chini kwenye WhatsApp. Unaweza kunipigia, unaweza zungumza popote upo ndani ya Afrika, dawa itakufikia. Ukihitaji dawa na upo mbali, tutakutumanishia popote upo na uelekezwe jinsi ya kutumia. Dawa hii utaitumia vipi? Utauchuma hii tunda lake. Ukishauchuma huo tunda, utachukua na tawi. Ukishauchukua na huo tawi, utautwanga twanga na upate unga wake. Ukishapata unga wake, utatafuta na unga wa dona, utauchanganya nao na utafuta dawa ambao unaitwa mwosha fedha. Na utaamka asubuhi na yai tatu kando ya mto, na uchukue hiyo unga unga ya dawa ambao ushauchanganya na mafuta paka kwenye yai yako. Rusha moja ya kwanza, kusema nimerusha mikosi kama ni mwanaume, nimerusha mikosi ya balaa ya wanawake kuniondoka kila mara kwa mara. Kama ni mke, nimeurusha balaa ya kuoleka hapa na hapa, naomba nitulie. Unarusha tena nyingine hivyo, tena nyingine hivyo, mpaka ufikishe yai tatu. Ukishakamilisha, pakaza hiyo mafuta kwenye mikono yako, osha mikono kwenye maji ukisema nimeosha visirani zote na mikosi, na uoshe miguu pia kwa kulia na wa kushoto, na uondoke bila kuangalia nyuma, na huo tatizo itakuwa imekuishia kabisa, utakuwa umemeuaga kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa we ni mke, tafuta mume na utatulia. Ukiwa we ni mwanaume, tafuta mke na utatulia. Kama hii tiba itakuwa imekusaidia, tia comment. Kama unaweza hitaji madawa zetu pia, Unaweza kupiga namba za simu ama kwenye WhatsApp, tiba dawa itakufikia mahali popote upo. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.